Tensions are boiling over in Tharaka Nithi County as public anger spills into the streets. Furious residents have disrupted multiple budget forums for the 2025-2026 financial year, accusing the county government of corruption, empty promises and gross mismanagement of public funds. Violent confrontations have left several injured as political rivalries and deep-seated frustrations ignite a county on the edge. Willie Lusige reports.
Flying seats and chaos. It began in Tharaka constituency. Fire is piling onto the streets as enraged residents stormed the public budget forum and ejected county officials. Their message: no more empty promises, no more stolen billions. Within hours, the revolt had spread. In Chuka, Igambang'ombe and Maara constituencies, protests broke out as locals barricaded venues and demanded answers on how over 2.5 billion shillings meant for development vanished without a trace.
Tulikuwa tunakuja public participation ya budget, na kwa vile tumepewa budget haina hata huwezi elewa. Tumepewa budget ya county ya 2 billion na tumesisitiza tupewe hesabu ya 2 billion ilifanya nini Tharaka Nithi County. Kamati ikiongozwa na Bwana Gaturo ambaye ni chair wa budget wameshindwa kutueleza. Kwa hivyo tumewaambia waende warudie hesabu, wakuje watupatie ndio tuweze kufanya participation ya the current year.
Na hiyo bajeti hatuitaki mara kwa sababu haitusaidii. Kama kwetu Mwembe hakuna kitu.
In Igwanjau Ganga Ward, chaos turned bloody. Rival groups armed with chairs, stones and sticks clashed violently, forcing police to intervene. Mitheru MCA Nevat Kinuthia was roughed up and kicked out by youth accusing him of fueling tensions. At the center of it all, claims that Ganga Ward MCA Elizabeth Gatiria was behind rowdy youth with alcohol to silence government critics.
Nilikuwa nimekuja kuangusha budget juu nilikuwa naona hiyo budget haitaki kutusaidia.
Across the county, frustration is thick. Residents are demanding a full audit report on county finances, arrest of implicated officials, and an immediate halt to the budget process until accountability is served.
Na naambia kamati ambayo inachunguza ufisadi, Tharaka Nithi kumekuwa na hizo kesi ambapo pesa imekuwa ikitengwa haifanyi ile kazi inastahili kufanya. Juzi tumemwona Gavana Njuki ameenda akasema hawezi soma kwa sababu hana miwani. Amerudia miwani, ameitwa na EACC mara ya pili. Ile kitu amefanya, ameanza kusema hakupata summons. Sisi kama wananchi tunaomba hilo kamati ikuje ichunguze.
The county government is yet to issue an official response to these developments. Willie Lusige, Citizen TV, Nairobi.